Asante sana kwa kukubali kuwa mwanafamilia wa Mtika Sport. Karibu tena tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kama ndo mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, ni kukumbushe kusubscribe kisha kubofya alama ya kengele ili wa kwanza basi kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakuwekea hapa. Jana tulishuhudia timu ya Dar es Salaam Young Africans ikichabanga vikali TP Mazembe kwa magoli 3-1 na kufanikiwa kuondoka na mamilioni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa ameahidi. Lakini baada ya mchezo huo kumalizika, wachambuzi mbalimbali wameweza kuzungumzia mchezo huo, namna ulivyokuwa na kipi hasa kiliwafanya Young Africans kuweza kufanikiwa zaidi katika mchezo huo na kupata alama tatu na magoli 3-1, akiwemo mchambuzi kutoka Wasafi Media ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa katika masuala ya kandanda, nikimaanisha George Ambangile. Amesema hivi: Yanga SC wamecheza mechi ya kimataifa haswa na kuleta maana ya box ya maana ya soka kwamba ni mchezo wa maboksi mawili. Nini unakifanya katika boksi lako la ulinzi na nini unafanya katika boksi la timu pinzani? Ndio alichokifanya dhidi ya TP Mazembe. Jinsi Yanga walichofanya wakiwa na mpira na bila mpira, lazima utoe pongezi kwa Nabi na wote kutekeleza uwanjani. Alipata uwiano mzuri wa kushambulia na kuzuia kwa mfumo wa 4-4-1-1 bila mpira, Mayele mbele peke yake na nyuma yake Mudathir na wanne kwenye mstari wa kiungo, mawinga wawili na viungo wawili wakati. Na uzuri kwa hawakuacha space kubwa baina ya mstari na mstari, ndio maana Mazembe walipata tabu kutengeneza nafasi. Akaendelea kusema kuwa na wakipata mpira wanabadilika haraka kutoka kwenye 4-4-1-1 na kuwa 4-2-4. Mudathiri anasogea karibu na kwa Mayele na Musonda na Moloko wanashambulia katika posti za pembeni mwa goli la Mazembe. Akaendelea kusema kuwa wakiwa na mpira Yanga hasa wakipora mpira walikuwa hatari sana, kwa sababu walikuwa direct, hawakutaka kupiga pasi nyingi, bali walitumia kwa kasi kasi hasa kwenye space zilizo wazi, vertical runners, maamuzi haraka yenye usahihi, decisiveness. Kilichokosekana kwa Yanga ni ufanisi wa hali ya juu tu, pengine Yanga wangeenda mapumziko wakiwa na uongozi hata wa goli 3-0, hasa ukizingatia 4-4-2 ya Mazembe haikuwa sawa. Akaendelea kusema kuwa kipindi cha pili ndio ile tunasema kwenye soka la mbinu huwa ni namba 2, cha kwanza fanya vitu vya msingi kwa usahihi, do the basic right. Kimbia zaidi ukipoteza mpira, weka pressure kwenye mpira, pokea mpira vizuri, shinda mpambano wako, win juice. Ndio Mazembe walichokifanya, lakini shida kwao ni kwamba Yanga SC bado walikuwa makini kwenye kila swali ambalo walikuwa waliulizwa na walikuwa hatari kwenye counter attack. Akamalizia kwa kusema hivi, not that Bakari Mwamnyeto leo ameonyesha kile kiwango cha msimu uliopita Yanga waliotoa taji unbeaten, mipira ya juu mpaka chini, matumizi ya nguvu, fire. Mudathiri run run and run. Aliamua tu kwamba leo anaacha kila tone la jasho uwanjani. Mwishoni akamalizia katika caption ya picha yake, umeburudika. Ni uchambuzi wake George Ambangile ambaye ni mkongwe katika masuala ya kandanda hapa nchini Tanzania na akiwa anafanya kazi katika kituo cha Wasafi Media. Nataka uniandikie maoni yako hapo chini. Unaungana na Ambangile ama unadhani nini kiliwafanya Africans kupata ushindi wa vile siku ya jana?